Naam.
Hawa ndio niliwakopesha zile milioni 2.
Brenda. Hawa si ndio wale vibaka walikuibia pesa zako za ada kipindi kile leo?
Wewe, sisi sio wezi.
Nawakumbuka, msinifanye mimi kama mtoto mdogo.
Brenda alituhukumu kwa tumemwibia pesa zake wakati ule, lakini baadaye akaja akajua.
Mimi sitaki kusikia kitu chochote kile kutoka kwenu. Sikiliza Brenda. Hizo pesa umepoteza tu bure. Hakuna mtu anaweza kukulipa hapo.
Mwache aende. Kwani utapenda wangapi?
Brenda, tupe 100,000 moja zetu kwa ajili ya kumdanganya yule shombe shombe wako.
At least nikiwa hapa hakuna atakayejua kwamba mimi ni house girl, kwa sababu kila mtu alikuwa anajua hapa ni kwangu.
Hata hivyo sijaona kazi zako kama house girl.
Kwani kazi zangu ni zipi?
Chukua kwanza hiyo. Unashangaa nini? Hiyo ni uniform.
Mwalimu, nilikuwa naomba unisaidie wewe kuandika, mimi nitasaini. Nina shida kidogo ya mwandiko.
Huyu Henry lazima amwache Miriam anioe mimi. Uongo niliotumia asije akaujua.
Unajua milioni 2 ni pesa nyingi sana. Isitoshe kumkopesha mwanafunzi ambaye hana kazi.
Huyu Brenda ni mwanamke sawa sawa, yani sio miausho kweli. Maana naona anasaidia wanawake wenzie tu, afu wanaume sikii.
Na hicho kitu mimi ndo nataka kukijua.
Kuna wanafunzi wengine ni matajiri.
Nahitaji kuwaona wanafunzi.
Wako madarasani.
Sina haraka, nitawasubiri.
Eh?
Umeficha aibu, umeficha sifa kuziona, umeficha jibu, umeficha swali kuliona.